Na hapa Unguja, mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar ZBS Yusuf Majid Nasoro amewataka wadau wa uuzaji wa vilainishi vya mafuta kufuata viwango vilivyowekwa na taasisi hiyo ili bidhaa zao ziweze kuuzika kwa kufuata utaratibu. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua kikao cha wadau wa vilainishi vya magari yaliyoambatana na mafunzo juu ya viwango vilivyowekwa na taasisi hiyo katika ofisi za ZBS Amani mjini Unguja.
Na vikao hivi ni endelevu, maanake kama kuna maoni ambayo tutayapokea au changamoto ziko upande wetu, maanake tutazifanya. Maanake kikao kijacho tutaendelea kukifanya na nyie, lakini pia tutatoa majibu ya maswali yenu. Mengine ambayo yanaweza yakatolewa hapa yatatolewa, ambayo yakufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Na pia kuna changamoto nyingine bidhaa hapa zinakwenda bara zinakataliwa. Kwa hiyo kuna changamoto hizo ambazo tunazifahamu na nyingi tumeanza kuzifanyia kazi. Mheshimiwa, hapa nadhani tushakutana kwenye vikao kama viwili vitatu vinne, na kuna changamoto ambazo tunazifanyia kazi. Kwa hiyo kikao ni cha kwenu, tuwe free to discuss, tuongee. Nia ni kuboresha na kuhakikisha biashara inafanyika Zanzibar. Hatutaki hizi taasisi ambazo ziko kwenye udhibiti ziwe kama vikwazo. Hazitaki tuwe barrier to trade.
Mmoja kati ya washiriki wa kikao hicho kutoka kampuni ya Puma Energy amewataka wadau wa vilainishi kuangalia viwango vilivyowekwa ili biashara hiyo ifanyike kwa kufuata taratibu. Huku mkuu wa viwango vya viwandani ZBS Haji Khamis Omar amewataka waingizaji wa bidhaa kuhakikisha wanafuata viwango ili kuepukana na adhabu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria.
Ni semina nzuri na ni muhimu sana kwa wadau wote wanaoingiza oili na wanaotumia oili kujua viwango ambavyo.